Ile ndio sasa mamlaka yake kama mume, umeelewa? Imetenda haki kwamba wewe kuna haki unatakiwa kuzipata kwenye mamlaka. Ukiona wewe unatii kwenye mamlaka isiyokupa haki, maana yake wewe unaonewa.
Aha, ni kwa mfano sisi tunaitii serikali na sheria zake, lakini serikali itatupa hospitali, itatupa ajira, itatutengeneza barabara, oh.
Ndio. Unaona serikali hivyo? Ehe, barabara, umeme, maji. Kwa unatii kwa sababu na wewe unapata haki zako kutoka kwenye ile mamlaka unayoitii.
Za msingi. Okay.
Mamlaka ambayo unaitii haikupi haki. Maana yake nyota yako, yaani ukiona wewe bado unatii kwenye mamlaka isiyokupa haki zako, wewe nyota yako ina shida.
Sasa kwa wale wenye nchi zao ambazo kidogo mambo ni magumu.
Waangalie, hawana amani. Si umeelewa? Hawana nini?
Amani.
Hawana amani. Mimi naweza nikawa labda na mke wangu, kazi yangu ni kumpa masheria yamejaa hivi, ila hakuna haki mimi nampa. Huyu mwanamke atakuwa yuko jehanamu kwenye ndoa. Umeelewa? Kwa utakuwa unajitahidi, unampeleka, unamwamrisha, anatii, na kama akiendelea kutii ni zezeta. Sisi tunaanza kuwa na shaka na nyota yake kama ni imara kwenye eneo la mamlaka, kwa sababu pamoja na kwamba wewe una mamlaka dhidi yangu na mimi na mamlaka yangu ambayo wewe huwezi kuingilia. Kwa mfano, pamoja na serikali na mamlaka dhidi ya mwananchi, lakini serikali inaweza kuchaguliwa na nchi nani amuoe nani? Haiwezi.
Hata kwenye kifo pia.
Haiwezi hata kukuamulia ufe leo au baki unaishi. Si umenielewa? Kwa pamoja na kwamba uko chini ya mamlaka fulani,